Wote kumekuwa na matukio mbalimbali katika ulimwengu tunaoishi ambayo yanavunja rekodi, ambayo ni ya kihistoria, ambayo yanatokea katika ulimwengu tunaoishi, ambayo yanahusisha vitu, ambayo yanahusisha watu, ambayo yanavunja rekodi na watu au vitu. Ni kutoka nchini Marekani, huko Florida, ambapo wawindaji wamemkamata chatu mkubwa. Tufahamu kuhusu chatu. Chatu ni species za nyoka katika genus ya Python wa familia ya Pythonidae. Kwa sababu hawana sumu, lazima waue mawindo yao kwa njia nyingine. Kwa hiyo huzunguka kidali cha mawindo kisha kubana kwa nguvu ili kuzuia mawindo asipumue mpaka afe, alafu meza mzima. Kwa kawaida chatu ni miongoni mwa majoka makubwa ambayo hupata mawindo yake kwa kuvizia au kutega katika njia wapitamo mawindo. Hapa nazungumzia chatu aina ya Burmese Python, ambapo wawindaji huko Florida wamemkamata chatu mkubwa huyu kuwahi kurekodiwa katika jimbo hilo. Chatu huyu ambaye ana urefu wa kuvutia wa futi 19 na uzito wa pauni 125 alipatikana katika eneo la Big Cypress National Preserve karibu na Naples. Kukamatwa kwa chatu huyu kunavunja rekodi ya awali ya chatu mwenye urefu wa futi 18 na inchi 9 aliyekamatwa mwaka 2020. Chatu wa species ya Burmese ni miongoni mwa species kubwa za chatu duniani na wanakisiwa kuwa species zenye uvamizi katika Florida, kusababisha uharibifu mkubwa kwenye ekolojia ya eneo hilo kutokana na kutokuwa na wanyama wanaowinda asili. Inavutia kujua kwamba mwaka 2020 serikali ya Trump ilitangaza kutoa karibu ya dola milioni 12 kwa ajili ya utafiti na maendeleo ya kuzuia kuenea kwa species hizi zenye uvamizi. Serikali ya Florida inawahimiza wawindaji na wakazi kumkamata na kumuua chatu kumradi au kwa njia ya huruma ili kupunguza athari zao kwa mazingira. Kwa kawaida chatu hukamata wanyama wadogo kiasi kama vile panya, sungura, kanga, mbwa, mbuzi na paa. Species kubwa kama chatu kaskazini zinaweza kumeza ndama wa wanyama wakubwa kama vile swala, nyumbu, pofu, kondoo na ng'ombe na hata binadamu na watoto wake, lakini kwa nadra tu. Kwa hivyo kiumbe huyu inaweza kuwa hatari kwa maisha ya viumbe hayo wengine. Chatu kulingana na maumbile yao wapo wa aina kuu mbili, yani wembamba na wanene. Chatu wembamba mara nyingi hupatikana hasa katika maeneo milimani, na chatu wanene hupatikana na hupendelea kuishi hasa katika maeneo ya bondeni. Wako species za Afrika, wako species za Asia. Species za Afrika wako chatu wa Angola, chatu kusi, chatu mfalme, chatu kaskazini. Species za Asia wako chatu Burmese python, Bornean python, Blood python, Sumatran blood python, wako Indian python, wako Lesser Sunda python. Mtangazaji wako ni Brighton Benezet, nimekusogezea makala hii. Endelea kutufuatilia. Hii ni Wananchi TV.